Mpendwa wetu, ndugu yetu na rafiki yetu Zelote Stephen Zelote, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo tangu sasa na hata milele. Amen. Sasa twendeni kuulaza mwili wa mpendwa wetu, rafiki yetu Zelote Stephen Zelote kwa amani ya Bwana.
Asante. Mwili, jeneza la mwili wa mpendwa wetu na kuelekea Zelote Stephen Zelote, na nitaomba wakati wanapita wote tutaketi, tutakaa kimya.
Kulia na kushoto.
Sasa mnaweza mkaketi, naomba tuketi. Niombe wale watakao kwenda ile eneo la kaburi ni wale ambao watanyanyuliwa na viongozi.
Shut up, clear. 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 Shut up, clear.
Awali ya yote napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi hii ya kuweza kukutana katika tukio hili la kumwaga mzee wetu Zelote Steven ambaye ni kamanda mstaafu wa Jeshi la Polisi. Nimesimama hapa kwa niaba ya Jeshi la Polisi nchini na kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi Afande IGP Camillus Wambura kutoa salamu fupi za pole kwa familia ya marehemu na wote tulioguswa na msiba huu wa mpendo wetu Kamanda Zelote. Jeshi la Polisi tumepata taarifa za msiba huu siku ya tarehe 26 mwezi wa 10 2026 kwa masikitiko makubwa sana. Kwa masikitiko makubwa na kwa mshtuko, kwa sababu Kamanda Zelote alikuwa afisa mwenye cheo kikubwa ndani ya Jeshi la Polisi na alikuwa pia ni mtu ambaye tunashirikiana naye katika masuala mbalimbali ya kiulinzi na usalama, na alikuwa ni mshauri wetu mkubwa sana. Kwa Jeshi la Polisi tunatoa pole nyingi sana kwa mama, mke wa marehemu, watoto pamoja na familia yote ya marehemu, na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kuwapa moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na maumivu makali ya kuondokewa na mpendwa baba katika familia. Lakini pia tunatoa pole kwa kamishna wa polisi Shabani Hiki ambaye ni mwenzetu katika utumishi wa Jeshi la Polisi, ambaye pia naye ni mwanafamilia katika familia hii ya Mzee Zelote. Na afande Hiki, samahani kuombe usimame ili pia waweze kuona. Huyu ni kamishna wa polisi ambaye anashughulika na kamisheni ya intelijensia na uchunguzi wa sayansi ya uchunguzi wa jinai. Lakini pia tunatoa pole sana kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kwa kuondokewa na kiongozi mkubwa katika nafasi ya juu kama mwenyekiti wa chama. Lakini pia pole kwa ngazi ya taifa, kwa kuondokewa na kiongozi katika nafasi hiyo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Jeshi la Polisi natoa pole nyingi sana kwenu. Kifo cha Kamanda Zelote si pigo tu kwa familia, bali pia ni pigo kwa jeshi la polisi. Wasifu wa marehemu umejipambanua bayana mambo ambayo ameyafanya ndani ya jeshi la polisi. Amekuwa kiongozi mkubwa katika nafasi mbalimbali za ndani ya jeshi la polisi kama ambavyo imeelezwa na watu waliotangulia kusema. Na mimi nimebahatika kufanya naye kwa karibu sana wakati akiwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara mwaka 2014, 2013, 2013 kwenda 2014. Wakati huo mkoa wa Mtwara kulikuwa na changamoto ya masuala ya gesi. Wananchi kule walikuwa wakileta shida kwamba gesi isitoke kule kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo changamoto ile ilileta tabu sana na wananchi kuleta uharibifu, uvunjifu wa sheria na mambo mengine yasiyofaa. Kwa hiyo mkuu wa jeshi la polisi kwa wakati wa Afande Saidi Mwema alimteua Kamanda Zelote kuja mkoa wa Mtwara, wakati huo akiwa ni mshauri katika ofisi yake. Kutokana na umahiri na weledi wake kama ilivyoelezwa, aliweza kutuongoza na kutusimamia, na jambo lile likawa ni historia kwa muda mfupi sana, na vitendo vyote vile vilivyokuwa vinafanywa vya kiuvunjifu wa sheria viliweza kudhibitiwa na hali ya usalama katika mkoa wa Mtwara ikarejea. Kwa hiyo Kamanda Zelote ni mtu ambaye alifanya kazi ndani ya jeshi la polisi kwa weledi mkubwa na uadilifu mkubwa, na tuliopita mikononi mwake tumejifunza mambo mengi sana ambayo yametujenga hadi kufikia hapa. Lakini pia ni kiongozi ambaye alisimamia nidhamu, haki, weledi na uadilifu katika kipindi chake chote cha utumishi ndani ya jeshi la polisi. Kwa hiyo kumwenzi Kamanda Zelote ni kufanya yale yote mema ambayo alikuwa akiyatenda katika maeneo yote aliyotumikia ndani ya jeshi la polisi na maeneo mengine kama ambavyo yameelezwa. Pamoja pia na kumwombea dua njema kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kuweka roho yake mahali pema peponi. Amevipiga vita vizuri, mwendo ameumaliza, na sisi tunasema tangulia Kamanda Zelote, na sisi jeshi la polisi makamanda tuko nyuma yake. Mwenyezi Mungu aipokee na kuiweka roho yake mahali pema peponi. Jeshi la polisi tunatoa ubani kwa mama na familia yake ikiwa ni sehemu ya rambirambi yetu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Asante sana Kamishna Awadhi kwa salamu hizo. Salamu zinazofuata sasa ni salamu za serikali, na salamu hizi zitatolewa na Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya Rais, utumishi wa umma na utawala bora. Karibu sana kwa ajili ya salamu za serikali.
Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa mjane wa marehemu, mama mzazi wa marehemu na watoto wa marehemu na ndugu wote, Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kaka yangu Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, ndugu yetu Mongera, wajumbe wa kamati kuu mliopo na halmashauri kuu mliopo, waheshimiwa wabunge, viongozi wote na ndugu zangu wote waombolezaji, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa fursa hii ya kushiriki ibada hii nzuri ambayo imetupa fursa ya kujifunza mambo mengi, lakini hasa kutokana na maisha ya mzee wetu Zelote Steven Zolote. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake, lakini pia kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia kwa niaba ya serikali nzima kwa ujumla zetu zote mbili. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshiriki katika msiba huu toka kule Dar es Salaam, na kwa kweli hata tulipofika hapa leo ni mwendelezo wa ushiriki wake katika hatua hii ya mwisho ya kumsindikiza ndugu yetu Zelote Steven Zolote kwenye nyumba yake ya milele. Mheshimiwa Rais ametuma wawakilishi wake, wako akina Mzee Lukuvi, Mzee Heri, wote hao ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais, lakini pia tumeambatana na katibu wa Mheshimiwa Rais yuko hapa. Kiujumla serikali tupo katika tukio hili, na nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwapa pole sana sana wanafamilia, mama na watoto, poleni sana. Katika muda niliokaa hapa nikiwa nasikiliza shuhuda mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mahubiri ya baskofu na wasemaji mbalimbali waliotangulia kusema,
Kwa miaka 5 kuanzia 89 mpaka 95. Kwa hiyo ukomavu huu nimeupata kupitia kwao. Hongera sana. Naamini kila mmoja anapopenda kitu anakuwa na sababu. Mimi katika matunda niyapendayo, napenda sana ndizi mbivu. Inawezekana wengine pia wanapenda ndizi mbivu, lakini ukiwauliza kwa nini wanapenda ndizi mbivu, wasikupe sababu ya moja kwa moja. Naipenda ndizi mbivu kwa sababu utamu wake ule haubadiliki, tofauti na matunda mengine mengi. Nanasi linaweza likaiva lakini likawa na uchachu, vivyo hivyo embe, lakini ndizi mbivu utamu ni ule ule. Ukweli unafanana na ladha ya ndizi mbivu. Ukweli huwa haubadiliki, tofauti na uongo. Uongo unabadilika badilika. Iliposomwa taarifa ya utumishi wa marehemu Afande Zelote, mimi nitazungumzia mwaka 2003 na mwaka 2008. Mwaka 2003 marehemu Afande Zelote alihamishwa kutoka afisa mnadhimu Dar es Salaam kwenda kuwa RPC wa Mwanza. Inspector Generali wa polisi wakati huo Afande Omar Idi Maita, ambaye kule nyumbani juzi tulikuwa naye, alitafuta mtu anayeweza kuvaa viatu vya Afande Zelote. Nikaonekana mimi. Nikahamishwa kutoka afisa mnadhimu Kagera kuhamia Dar es Salaam, ambapo marehemu alinikabidhi ofisi. Mwaka 2008 imeelezwa hapa, Afande Zelote alihama kutoka RPC Mwanza kwenda kuwa RPC Mbeya. Afande Inspector General wakati huo, Afande Saidi Mwema, alifikiri nani anaweza kuvaa viatu vya Afande Zelote. Mimi nikahamishwa kutoka RPC Kinondoni kwenda kwa RPC Mwanza.
Sasa nitasema mambo ambayo hamyajui. Alipo nikabidhi mkoa, aliniambia, na wote mnakumbuka wakati ule mauaji ya maalbino yalikuwa yanachafua taswira nchi yetu. Akaniambia, alikuwa ananiita mdogo wake, wake 73 mimi 70. Kamanda Rwambo, mauaji ya walemavu wa ngozi yalikuwa yananinyima usingizi, sikuwa nalala. Jitahidi kufanya kila njia yasikupe usingizi. Pambana kwa kadri utavyoweza kuyamaliza. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, yale mauaji hayapo. Sio viongozi wa serikali, sio viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ukiwauliza exactly lile tatizo lilikwishaje, watakwambia moja kwa moja. Wataweza kukwambia ni wale waliopitia kitabu nilichotunga kuhusu maisha yangu, ndio wataona kwamba champion aliyemaliza yale mauaji ni mimi Kamanda Rwambo. Lakini chachu ilitoka kwa marehemu Afande Zelote. Kwa njia moja, huyu ni shujaa aliyemaliza mauaji ya maalbino Tanzania. Wengi mlikuwa hamyajui hayo. Marehemu Zelote alikuwa ni mtu wa kujifunza sana. Alipokuwa ananizungusha katika wilaya za mkoa wa Mwanza wakati huo, tulipata bahati ya kufika katika kisiwa cha Ukerewe. Na mimi mwaka 1979 niliwahi kufanya kazi Ukerewe mpaka mwaka 83. Kwa hiyo 2008 alikwenda kunikabidhi kama kamanda polisi wa mkoa wa Mwanza. Pale tulionana na marehemu Biku Kotecha akiwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Ukerewe. Alitufundisha kitu marehemu Biku. Alisema hapa duniani yapo mambo matatu hupaswi kujivunia, akayataja. Akasema jambo la kwanza ambalo hupaswi kujivunia ni madaraka. Usitembee kifua mbele kwa sababu una madaraka. Kwa sababu leo unayo utakuwa kifua mbele, kesho unakuwa hauna. Kwa hiyo haipaswi kujivunia. Lakini jambo la pili akasema hupaswi kujivunia utajiri au mali. Kwa sababu leo unaweza kuwa tajiri sana, kesho ukafilisika ukawa si lolote. Kwa hiyo sasa jambo la kushangaza ambalo tulipata kwa yule mwenyekiti wa CCM wa wilaya ni kwamba la tatu asema kitu ambacho hupaswi kujivunia ni afya. Unaweza kujivuna leo una afya nzuri, lakini kesho afya ikawa sio nzuri, ukawa si lolote, si chochote. Tukamuuliza mwenyekiti, sasa nini ambacho kinafaa kujivunia? Akasema kitu kikubwa ambacho unafaa kujivunia ni mahusiano mema. Mahusiano mema ndiyo silaha ya kila kitu. Huo ndio utajiri mkubwa. Leo tunashuhudia umati wote huu upo hapa kwa ajili ya mahusiano mema ambayo marehemu Zelote aliyajenga kutokana na mafunzo tuliyopata kutoka kwa marehemu Biku. Bahati mbaya wale wanaopiga makofi huwa nawaambiaga, mimi huwa sipendi sana kupigiwa makofi, na nitaambia sababu.
Katika hizi shughuli za uchaguzi hizi, ukienda kuongea na wajumbe utapokea makofi mengi, lakini inapokuja swala ya kuonyesha hiyo imani ya makofi kwenye kura, unashangaa unapata mbili. Lakini kwa leo na waruhusu, pigeni makofi kwa sababu hii ni sherehe. Sasa kwa kumalizia, tumwenzi marehemu Zelote kwa yale aliyoishi. Alafu bahati nzuri sana viongozi wa CCM wa juu hamtopata shida katika kupata mrithi wa Afande Zelote kwa Arusha, kwa sababu standard inayo. Huyu anayekuja kuomba ana vigezo, ana utumishi uliotukuka. Kwetu sisi watumishi wa polisi tunamchukua Kamanda Zelote kama kielelezo cha utumishi uliotukuka. Mtu akitaka kujua nini maana ya utumishi uliotukuka ajifunze kwa Mr. Zelote. Kwa hiyo hata kule kwenye chama rahisi tu inawezekana. Sisi tupo hapa, kampeni zinaendelea. Inawezekana mkapata shikamoo nyingi sana kina mzee Kinana, hasa kipindi hizi kutoka Arusha. Lakini mwisho wa siku ulizeni tu, wewe unaitaka kukitumikia chama, una vigezo vinavyofikia utumishi uliotukuka Afande Zelote. Kama hana, wala msione aibu, maana ule aliishi kwa ukweli na ukweli unabaki kuwa ukweli. Asanteni sana kwa kunipigia makofi mengi, lakini nimshukuru sana RC wa Arusha, ndugu yangu Mogera. Juzi tulivyokuwa tunakuja na mwili wa marehemu kutoka Dar es Salaam, umati uliokuwepo airport bila kuhamasishwa ulitupa faraja wafiwa tuliokuwa tunatoka katika ndege. Kwa hiyo kwa wafiwa nina imani wote wana faraja kwa haya wanayoyaona, kwamba baba yao hakuacha deni, anaondoka akiwa salama kama alivyoshuhudiwa na viongozi wa dini hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dar es Salaam hii sio kampeni, ni kutambua tu kwamba na mimi nipo. Nashukuruni sana sana sana.